Walivyopokea walifanya kama walivyofanyaje, walivyopokea. Mfano, Paulo anafika eneo moja anakuta watu walipokea, kwa kuwa Mungu yupo hawamjui, hawajawahi kumuona. Wao wakaandika kanisa lao, kanisa la Mungu asiyefanyaje, asiyejulikana, na wakaabudu, wakatoa sadaka zao, ila kanisa tu limeandikwa.
Asiyejulikana.
Wewe usije kuuliza Mungu wenu ni nani. Bango lile pale, kanisa la Mungu asiyefanyaje, asiyejulikana. Ukitaka kumjua majibu ushapewa. Ni kanisa la Mungu asiyefanyaje, asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Amina, amina. Uwe hai.
Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida.
Uwe hai.
Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida.
Kwa hiyo hayo mapokeo yakaja ndani. Badala kuwa na umoja, watu wakawa tembea na dini, watu wakatembea na nini? Na mapokeo. Na ndiyo maana walivyopokea Waroma sivyo walivyopokea Waluteri. Tunaona sawa? Waluteri walipokeaga kivyao, wakaelewaga kivyao. Walipopokea Pentekoste kivyao, Wasabato pia wakapokea kivyao. Tunaona sawa? Sasa badala kuwa na umoja, hapa katikati kikaingia kitu kinachoitwa mapokeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unapoweka neno linaloitwa mapokeo, umesimamisha kitu kinachoitwa dini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa kweli neno mapokeo likaenda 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 likafuta, wakatengeneza kitu kinachoitwa umoja wa madhehebu. Umoja wa nini? Ila ni umoja wa kinafiki, sio umoja. Kila mmoja anakufa kivyake. Na ndiyo maana kulingana na aina ya mapokeo, hii silaha ya umoja haikusimama. Matokeo ya kwake kila mmoja akawa anavutia kamba kwake. Na ndiyo maana leo kwa kutokuwa na umoja, na ndiyo maana leo watu hawahubiri Injili, watu wanahubiri dini. Tunakwenda sasa watu wa Mungu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mwambie mwenzako kaa kwanza ule gombo la chuo. Mungu alimwambia Isaya, hautaenda kufanya kazi, kaa kwanza ule gombo la chuo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ninakwambia haya, nakwambia ukweli. Ukifa sio ukuambiwa, na adhabu yako ni kubwa. Maandiko yanasema kwamba hakuna mtu mbaya kama asiyeweza kuishi vizuri na watu wa nyumbani kwake. Ni mbaya kuliko asiyefanyaje, asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Asiyeweza kuishi vizuri na watu wa nyumbani kwake, yani ni mbaya kuliko yule asiyeokoka. Yaani dhambi ya aliyesikia na ambaye hajasikia, aliyesikia ana kanafuu kuliko aliyefanyaje. Yaani ambaye hajasikia ana nafuu kuliko aliyefanyaje.
Aliyesikia.
Na ndio wasema ni mbaya sana kuliko asiyefanyaje, asiyeamini. Sasa watu, ule umoja ukafa, watu wakajua wamepokea Yesu, kumbe walipokeaga dini. Nisikilize hivi, dini tunazishukuru ni kama punda aliyembeba Yesu. Punda aliyembeba nini? Yesu alipobebwa na ile punda, ilimbeba, ilimbeba, ilimbeba. Alipofika kwenye mlango wa hekalu, aliiacha punda nje, akaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa watu unajua tumefeli wapi? Tumebebwa na punda, tukaingia nayo moja mpaka ndani. Kwa hiyo ndani tuko kwenye umoja wa Kristo. Umoja wa nini? Wa Kristo. Ila kila mmoja na utaratibu wake humo ndani. Tunakaa pamoja ni kwa sababu tumeanzisha kitu kinaitwa umoja wa madhehebu. Ndicho kinatufanya tukae nini? Ila ule uhalisia wa umoja ndani hatuna. Ukitaka kujua kama umoja hamna, Mroma utoke hapo Roma kanisani kwenu uende kwa Pentekoste useme nimeokoka, watakwambia ulikuwa umechelewa. Lakini kwenye umoja wa madhehebu kila siku tuko nao. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Au wewe utoke huku uende eneo jingine, ulikuwa umechelewa, kule kulikuwa kuna Mungu. Mungu amekusaidia umeokoka. Mwambie mwenzako kaa ulipo.
Kaa ulipo, usihamehame, usihangaike, usitafute karama, hazina majuto.
usihamehame, usihangaike, usitafute karama, hazina majuto. Mtafute Mungu, ataonekana kwako.
Mtafute Mungu, ataonekana kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Jamani, hapa nawafundisha ni uhalisia, na mimi siwakopeshi wachungaji wenu hawa hapo. Au mchungaji nadanganya hichi baba? Hivi Mroma akija kanisani kwetu anaweza akasema alichelewa.
Na lazima nimweke mkono nianzie mwanzo.
Uanze upya kama vile ni mwenye dhambi wa hatari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Na ndio maana leo watu hawahubiri injili ya kweli, watu wanahubiri dini zao. Unaweza kukuta ni mtu ameokoka kwa hajampokea Yesu, amepokea mapokeo ya dini yake. Na ndio maana Paulo anasema sisi sote tutakapofikia umoja wa nini? Wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Maana nini? Umoja wa imani unatuweka tuwe kitu nini? Kitu kimoja. Kwa sababu ule umoja hatuna, ndio maana leo kila mmoja ana cha kwake.
Amina.
Mchungaji anamsema vibaya nabii, nabii anamhubiri vibaya nani? Mchungaji. Mchungaji anamsema vibaya mwinjilisti, mwinjilisti anamsema vibaya mtume. Fungua kitabu cha Waefeso kwanza, kitu huko hapo hapo. Hiyo hiyo sura ya 4. Kwanza sio sana.
Amen.
Maandiko yanasema hivi. Mstari wa 11, hiyo Efeso 4:11. Nasema hivi. Naye alitoa wengi kuwa mitume na wengine kuwa nini? Manabii. Hiyo ni kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa nini? Manabii. Na wengine kuwa nini? Wainjilisti. Na wengine kuwa nini? Na walimu. Mstari wa 10 nini? Kwa kusudi la kuwakamilisha nini? Watakatifu. Sio neno nasema hapa. Alitoa wengine wao hivi, ila kwa sababu ya umoja hatuna. Umoja ule ambao Yesu alituombea hatuna, na ndani yetu tumekaa kitu kinachoitwa dini na mapokeo. Ndio maana kila mmoja leo anasimama na cha kwake. Nisikilize mwana wa Mungu, Yesu anasema umoja ni kwa jina lake, kwamba tumtafute Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu yuko karibu. Haijalishi dini yako ni kubwa, haiwezi kukusaidia, ila ukitembea katika ule umoja wa imani, ya kwamba ukimhesabia mwingine ameokoka kuliko wewe, ya kwamba mwingine ana nguvu kuliko wewe, maana tunatengeneza ule umoja wa imani. Kinachotokea leo ndicho kilichotokea wakati wa Yesu akiwa na wanafunzi wake. Aliwatuma wanafunzi wake, nendeni vijijini mkahubiri. Walipokuwa wanafunzi wake wameenda kwenye kijiji kimoja, wakamkuta kuna jamaa ameweka mkutano mkubwa na anafanya ishara za ajabu, ila anahubiri kwa jina la Yesu. Mmemsikia yule Yesu anamsema Galilaya, nami nimekuja kwa jina lake hapa. Njooni wenye shida mtaombewa, matatizo yenu yatatoka. Jamaa anahubiri habari za na Yesu yupo. Wanafunzi wake wameenda huko huko. Mzee Petro alikuwa halembi, alikuwa hachelewi.
Yohana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Jamaa kakamata. Amina, Yohana shika, piga, peleka. Yesu tumekuletea huyu jamaa. Huyu tumemsikia anahubiri kwa jina lako, ila hatembei pamoja nasi. Yesu akamwambia hivi, sikilizeni, asiyekuwa kinyume chetu yuko upande Melasendesi.
Wetu.
Asiyekuwa kinyume chetu, yani asiyetuponda ni mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asiyetuponda ni nini? Ni mwenzetu. Asema kabla basi jamaa nenda kaendelee na kazi. Ila walimshtaki kwa Yesu, tembei naye. Yesu akamwambia, visikilizeni ninyi watu, asiyekuwa kinyume yetu yuko upande wetu. Kwa mwacheni apige kazi. Sasa fuatilia leo, watu wengi wameshtaki, wanataka ili uitwe mhubiri mkubwa uende ukasimame kwenye makanisa yao. Ukiwa Mroma ukahubiri habari za Yesu, hata wewe umeokoka vipi, ukienda kwa Wapentekoste utabatizwa upya. Unaona sawa sawa? Wewe kwa Mpentekoste lile mula moto.
Ukienda kwa Waanglikana utakutana na ya kwao. Eliwe mtumishi lazima ukasome, unajua kule elimu yao ya kule hatuikubali kubali. Sasa jiulize swali, hawa watu wanahubiri kwa Biblia gani? Jina ni Yesu yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni Yesu yule yule yule, wala hajabadilika, ila kwa sababu ule umoja haupo, manake shetani anatumia ile silaha ya umoja, anatushambulia sisi. Angalieni watu wa Mungu, angalieni wachawi, angalieni watu wa shetani walivyokuwa na umoja. Machangudewa wanashia mabwana, wala hawasemani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walevi cheki wanapopeana kreti la bia, wana umoja hadi kwenye sigara. Sigara ni ya hivi, anavuta mwenzako na anamwachia, wala hamsemi vibaya.
Anagongea.
Angalia machangu leo wanapopigana, uko wapi? Tumepata buzi, njoo tuchune baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Yaani ile silaha yetu ya umoja imegeuka kwao, na ndio maana wanachokifanya nafanikiwa. Sio kwamba kwa sababu shetani ana nguvu kukuzidi, ni kwa sababu wana umoja. Na Yesu akasema, Baba, hawa wanangu na waombea, Baba wawe wamoja kama sisi tulivyo na nini? Na umoja. Maana Yesu anatamani watakapomwona padri wa Roma ametembea, Wapentekoste waseme hakika anayetembea pale ni Gwingira, anayetembea pale ni Ngwachima. Lakini watu wanajua, sio wa kwetu huyo, sio wa kwetu huyo, ni wa Roma huyo, apita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akisimama mtumishi mwingine akasema chochote, utashangaa wa makanisa mengine watamshambulia yule jamaa kwa sababu amesema sio wa kwao. Ila akisema wa kwao, hata ni uongo atautetea. Na ndio maana leo hatuoni nguvu za Mungu zikishuka, kwa sababu ule umoja ambao Yesu alituhubiria, ule umoja ambao alituombea. Nisikilize mwana wa Mungu, kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 8 na wa 9, Yesu anasema, je, mwana wa Adamu atakaporudi duniani ataiona ile imani duniani?
Rudisha kiti chako nyuma kidogo. Rudisha tena.
Sikiliza, kuna imani ambayo Yesu anaitafuta, ambayo waganga hawana, ambayo dini haina. Hiyo imani ni ya umoja peke yake, ya kwamba kila mmoja mhesabu mwingine kuwa ni sawa mbele zake. Na ndio maana leo kwa sababu ya umoja hamna, watu wamekaa mnayumbishwa sana. Ukiwa na matatizo hawakutafuti. Naona sawa sawa? Ukiwa sefu ndio unashauriwa. Unajua huko uliko kwenda, acha kutangatanga. Sikiliza jamani, kilichofanya watu wapajue Loliondo ni shida. Utasema watu wanaumwa, haujakanyaga Maweni. Ukifika Maweni utapona bila dawa. Mimi nakumbuka 2014 nilipona bila dawa. Niliondoka hapa typhoid imeniweka serious. Kwanza nimezimia, najishtuka hivi niko mule, mafeni yamezunguka kuna huko ananipepea na mashine ya kuhemulila iko kwenye mapua yangu. Nilikonda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema inabidi mumpeleke hadi namba 7. Kufika kule nikamkuta kuna mbaba mmoja aliparalyze anaitwa Sanda, alikuwa anakaa Mjimbi. Nikamcheki. Nikasema bane, mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Nikamwambia mama, na sindano iliyobaki taimalizia nyumbani huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukajiona na matatizo, hujakutana na matatizo. Unaweza ukaliona tatizo lako ni kubwa, ndugu yangu, haujahadisiwa ya wengine. Ukihadisiwa ya wengine nasema, bane, kumbe la kwangu hili, kumbe lina afadhali. Ngoja nikupe mfano mmoja utanielewa. Kulikuwa kuna mbaba mmoja alikuwa ni mkulima kwenye mji fulani. Yule baba alikuwa amelima, amepata mazao mengi. Na katika huo mji kulikuwa kuna wezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa amepiga piga maisha, maisha amemkataa. Akaanza kuwaona watu wanabadilisha magari, wamebadilika kwa 1 2 3. Akamwambia, mbona nyie sori mnafanya kazi lakini hela mnapata, kila kitu mnafanyaje? Natamani nijiunge na ninyi. Wakamwambia kwamba sisi kweli Lakini sisi kazi zetu ni za usiku, kazi zetu ni za wizi. Sema kama ndio wizi mnafanya maendeleo ya hivi, na mimi naombeni nifanyaje? Wakamwambia hivi, utaweza? Kaambia hivi, nitaweza. Mwanaume hachagui kazi. Jamaa kaingia. Sasa ule mzee alipoenda kuuza mazao yake amepata mpunga wa kutosha. Wale majamaa wakajua, wakasema leo tunavunja kwa mzee fulani. Sasa walipokuwa kipanga ile mipango, kuna jamaa wakamtuma mpelelezi aende akapeleleze. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akategeshea wale watu wako wanakula. Ngongongo hodi, karibu. Jamaa nataka kuuliza, karibu ule, karibu ule, karibu ule. Njoo ndani. Kumbe yeye hajaingia ndani kula, ameingia ndani kupeleleza. Akiwa yuko anakula, bahati nzuri akapata ile siti, anaangalia mlango alioingilia ndani. Komeo zake zimekaaje? Ziko chini, ziko juu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilipofika jioni jioni, kuna mzee mmoja akamwambia, bana ndugu yangu, umeuza leo usilale. Usifanyaje? Maana tumeshasikia sikia kwamba leo majambazi watakuja kuvunja kwako. Kwa usilale. Kwa yule baba akasema hamna shida, sintalala. Alichokifanya, alienda kununua panga. Akanunua panga lake vizuri, akaenda akalinunua kwenye slea vizuri, likawa linang'aa hivi. Imefika saa 7 usiku, wezi wazeofu na aliyeomba aliyotuma application za kuomba kazi ya wizi akakubaliwa, na yeye alikuwa ameingia mzigoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliyeingia ndani akamwambia komeo yake iko hapa, iko hapa katikati. Yule mzee akaanza kusikia watu wanazungumza kwa sauti ya chini, ajua wamekuja. Alichokifanya, alinyata akakaa kwenye mlango pale na panga limekaa vizuri. Wakatoboa tofali wakatoa. Ikabidi mzoefu aanze kuingiza mkono ili kufyatua komeo. Akaingiza, mzee akashusha panga, kiganja kikadondoka chini. Yeye akabaki anahesabu viganja. Sasa jamaa alipoona amekatwa mkono akasema nisikatwe peke yangu. Ikabidi akachoma, sema sasa jamani nimeshafikia, na mwingine aingize. Anatoa kaficha mkono. Mwingine akaambia ingiza. Mzoefu akaingiza mwingine. Kiganja kikadondoka, sema hapa nisipige kelele. Nikipiga kelele tumesanuka hapa na nitaumia peke yangu. Akaambia mwingine ingiza, kata. Yule mzee akawa amedondosha chini viganja vingapi? Vya mkono. Sasa ikabidi yule mgeni sasa aingize. Wakamwambia sasa wewe njoo, si tayari huku tulishalegeza. Tulishafanyaje? Tumeshalegea kikomeo. Tunakunyanyulia huku mlango, wewe ingiza mkono. Alipoingiza mkono, aliingiza vizuri. Anaingiza, yule baba aliposhusha panga akakata kidole gumba. Akapiga kelele. Wakaambia visikiza, wewe usipige kelele. Wewe kidole kimoja unapiga kelele. Sisi viganja vimeondoka, hatuna hata viganja havina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisikize watu wa Mungu. Jifunzeni kukaa na Mungu, usimwambie kila mtu shida yako. Wewe unalia ni kidole ndio kimeondoka, wengine viganja hawana. Viganja hawana. Sasa unajua mimi mume wangu, ndugu yangu, sikiliza. Wewe hata kofi hujapigwa. Wenzako migongo humo hajataka kukuonyesha tu. Yaani wengine wanachanja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo ule umoja ambao Yesu alikuwa akiutarajia kwenye kanisa haupo leo. Na ndio maana kwa sababu ya umoja, huyu anasimama anamsema mwingine vibaya. Huyu anasimama ananuka mwingine. Mshasikiaga wachawi wanasemana? Ushasikia wachawi wanahubiriana vibaya? Waganga wanasemanaga? Hawasemani. Wana umoja usio kwa kawaida. Mwingine akishindwa tatizo anampigia simu mwenzake anamwambia nenda, kumbe anaenda kutafuta uzoefu kwa wengine. Fuatilia leo. Ukionekana ni mtumishi umeenda kusali kwenye kanisa la mtumishi mwenzako, amekuja kutupeleleza, kujua jinsi tulivyo, tunahubirije. Basi jamani, leo mimi nawaambia hichi kitu mimi kimenikuta. Mimi kwa gazangu kuonaga siku ambazo hazina ibada hapa. Natamani niende nikasali kwa Enoki. Natamani sijui nikasali wapi. Ndugu yangu, natamani leo kwa kuwa ni Ijumaa nilikuwa sina kipindi, kwa sababu tulikuwa tunasali asubuhi kipindi cha nyuma. Jioni sina, ni Ijumaa, basi leo ngoja niende kanisa fulani wana mafundisho.
Nikifika pale nikiuliza swali, mimi sitaka kuelewa. Naambiwa nimeenda kwa challenge. Yesu Paulo akasema na sisi je, tutakapoufikia ule umoja wa nini? Nisikilize, Mungu hataonekana kwenye maisha ya watu wake. Mungu hataonekana kwenye hilo kanisa mpaka ule umoja wa imani uwepo. Maandiko yasema kwenye kitabu cha Mika, tazama mlima Bwana wa majeshi utainuliwa juu na watu watauendea makundi nini? Watu wataki kuelewa. Nisikilizeni watu wa Mungu, hata kama huduma yetu tuombe wafu wafufuke siku hiyo hiyo, sio kwamba Kigoma nzima atakuja hapa kwenye maombi. Watakao kuja hapa ni wale Mungu aliokusudia waje hapa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana Waroma anasema sana hawajaacha kwenda, wataenda. Na ndio maana hata kama hili kanisa limeanzisha leo halikosi wa kwenda. Na mganga alianza leo uganga, kuna wa kwenda. Kwa kitu kinachokuja kutesa hapa katikati ni ule umoja hamna. Na ndio maana leo utasikia huyu anamsema vibaya, huyu anamtamkia mwingine mabaya. Kwa sababu gani? Ule umoja haupo. Na ndio maana shetani hatumpigi. Badala si kumshambulia shetani. Yaani sisi tunabaki tunapigana sisi, tunabaki tunamzingishia shetani. Unajua ni shetani yule ameinuka, hajainuka, umoja hamna. Yaani tuko kwenye kwaya moja humo humo, lakini mwingine anamuonea wivu. Kwani yeye kila wimbo agonge yeye? Kila wimbo tu ni yeye tu, kila wimbo. Maana yake wewe imba, mimi nicheze. Wewe hujui kucheza ni nanga. Nilikuwa natumiaga kwenye kwaya lugha ya nanga. Maana kuna mwingine akicheza, yani biti linaenda hivi, yeye asharukia zake huku. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema wengine akawatoa. Yesu akasema hivi, jamani, mwili haujengwi na kitu nini? Kimoja. Sikiliza, ukiona kama mkono hauna maana ukate, hutaitwa una mwili, utaitwa ni kilema. Sio, unaelewa? Fulani kweli yuko vizuri, ila ana kilema cha mguu, ana kilema cha jicho. Bwana asifiwe sana. Maana kama mwili wako hujakamilika, maana yake wewe ni kilema. Kuna mambo mengine hautayafanya. Na ndio maana leo kwa kutokuwa na umoja, na ndio maana duniani tuna ukilema bado. Na ndio maana shetani hatumshambulii, kwa sababu Yesu alisema tuwe na umoja. Maana yake tukiwa na pamoja saa hii hapa tunatamka Yesu ni Bwana. Wengine wanatuombea mema, sisi tunaombea walioko Dar es Salaam. Dar es Salaam wanaombea kanisa lililoko Rwanda, wa Rwanda wanaombea. Maana yake ndani ya dakika moja, kwa sababu ya umoja tulionao, tumempiga shetani. Ila utashangaa mtu anaandaa mahubiri kwa ajili ya kumsema Nyawa vibaya, na Nyawa andae mahubiri kwa ajili ya kumsema mtumishi fulani Waanglikana vibaya, Waanglikana andae mahubiri kwa ajili ya kumsema shetani. Anasema afadhali imepata kunisaidia kazi, sina shida. Uzani sasa hivi shetani na kazi aka anakula tu baada ya tu mguu. Ule umoja hatuna, na ndio maana leo familia nyingi hazifanikiwi. Biblia inasema hivi, watu wawili hawawezi kwenda njia moja pasipo kufanyaje? Fuatilia. Mama yuko vizuri kiuchumi, baba hayuko vizuri, mama anamdharau baba au baba anamdharau mama. Kwanza sio sana. Sikiliza, mtatafuta, mtahangaika kama umoja haupo, haviendi. Umoja ukiwepo, baraka inakuwepo. Mfano, hii kazi tumeifanya jana, kwa kuwa tulikuwa tuko pamoja, watu wengi, tukaifanya ndani ya siku moja, ikafanyaje? Jiulize kama ningeifanya peke yangu. Mpaka leo nchi ingekuwa bado haijaishi. Na kesho ningeamka nayo. Manake umoja ni silaha pekee ambao tukiwa nayo tutamshambulia shetani kwa pamoja. Manake hitaji ulionalo huwezi kuliombea peke yako, ila tukiwa na umoja, manake Mama Neema akiomba atamwombea Mama Perusi mema. Mama Perusi akisimama hatajiombea yeye, atamwombea Mama Susan mema. Mama Susan akiamka atamwombea Mama Esa mema. Mama Esa akiamka atamwombea Mchungaji Morgan mema. Atainuka mmoja mwingine. Kwa utajikuta ndani ya dakika moja tumeomba dakika moja, tumeomba jambo kubwa sana.
Amina.
Na ndio maana Yesu akasema, Baba, wawe wamoja kama sisi. Alichokitamka Yesu, Roho Mtakatifu aliwekewa tiki na Mungu Baba akawekewa nini? Watiao kwenye makanisa. Maamuzi akitolewa mchungaji hayupo. Akija ni kikao kipi?
Mliamuaje? Sasa nyie. Maana yake kwa sababu umoja haupo na ndio maana hatuaminiani. Yaani kila kitu baba anataka apange yeye. Yaani wakipanga wengine hawajapanga. Katibu wa kanisa akifika lazima ahoje ili lilikuweje. Na ndio maana leo makanisani mambo hayaendi. Yaani kikao kimeisha, baadaye tena kinarudishwa kikao cha agenda zile zile. Kwa nini umoja hamna? Kwa hiyo shida sio baraka, shida ni umoja hatuna. Ni kama ile juzi niliwaambia, yaani watu tunaishi tu kwenye ndoa ni kwa sababu hatujapata tu neema ya kurenew mkataba. Si ndio jamani? Ukipata neema ya kurenew mkataba, nasema amina Bwana, wewe ni Bwana umetenda kabisa. Umoja hamna. Yaani kama ingekuwa kurenew mkataba upo. Jamani. Yaani katika ndoa 200 ambao wangerudiana ni watatu. Aona usiwapate kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Wanafunzi wa Yohana walimuuliza swali Yohana. Wanafunzi wa Yohana, Yohana alituma kuuliza swali la msingi. Muulize Yesu, wewe ndiyo yule ajaye au tumtazamie nani mwingine? Lilikuwa ni swali la msingi. Lilikuwa ni swali linalohubiri habari ya umoja. Kwa sababu gani tulikubaliana mimi nitangulie nitengeneze, wewe utakuja. Iwaje mimi nitembee kwenye matatizo, wewe uko unaendelea kudunda. Kwa Yohana akajibu hivi, ni Yesu kweli huyu au? Wewe mwenyewe jiulize swali, kama umepata matatizo mume wako asipokujali, utasema una mume kweli? Tulikubaliana utanipenda katika shida na raha, matatizo na magonjwa, katika uzima, katika umaskini na utajiri. Japokuwa sentensi ya umaskini ni kinogesha genge hicho. Nikupende, nikutunze, nikuheshimu. Sasa ungekuwa na mheshimu, ndio ungekuwa naongea naye umeweka hivi, umefunga na kibwebwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakupa yamini yangu. Yohana anauliza swali, nyie nendeni muulize Yesu, hivi wewe ndiye yule au nimtazamie mwingine? Maana unabii unaonyesha utakwenda kuwatoa waliofungwa, na mimi nimefanyaje? Jibu la Yesu na swali havifanani. Kamwambieni Yohana mambo mlioyaona na kufanyaje? Viziwi wanatembea, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanafanyaje?
Wafu wanafufuliwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Nendeni mkamwambie. Ila Yohana aliuliza swali la msingi. Lile swali la Yohana.